Haya hapa Bagamoyo. Na siku ya kwanza niliyopongeza sana wote, niliwapongeza pia na wilaya ya Bagamoyo kwa namna ambavyo wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanakuwa mazuri. Na tunakuwa tumeshahamasisha angalau viwanda vidogo vidogo vimeanzishwa katika halmashauri zetu ifikapo mwaka 2020, kwa sababu ndio eneo ambalo vidogo na vya kati tulivyovikuta kwa mfano vilikuwa 10, lakini leo baada ya miaka 5 viwanda cha kuona namna ambavyo tumeshughulikia viwanda vidogo. Narudia tena kuwapongeza SIDO changamoto ya kuweka mkakati wa kuwasaidia wajasiriamali waweze kupata masoko ya kudumu nchini Tanzania, kupata masoko kwenye soko la Afrika Mashariki ambalo lina watu takriban milioni 150 na masoko ya Afrika. Kwa wajasiriamali wote, kumbukeni kuwa soko la Afrika Mashariki liko wazi kwa nchi zote wanachama. Hivyo tuwe wabunifu tu. Umeani kizuri cha jiuza na kibaya tajitembeza. Kwa hiyo hivyo tuwe wabunifu na bidhaa zetu ili kuweza kulitumia soko hilo na kuonesha ushindani wa bidhaa baina yetu na wenzetu. Na hapa ili bidhaa zetu ziweze kupata soko nje ya nchi, ni vyema pia sasa toa wakati siku ya ufunguzi ili kuona bidhaa hizi za wajasiriamali wa viwanda vya kati na vidogo, vidogo na vya kati, wakiyazingatia hayo na TBS na TFDA mkiwasaidia, basi bidhaa hizi ni lazima zitapata masoko Afrika Mashariki. Kwa sababu leo hatutaweza kwa mfano kuuza bidhaa zetu kama haina nembo ya TBS. Hauwezi ukaipeleka Kenya ikauzika. Hauwezi. Vifungashio, changamoto kubwa ambayo pia basi Wizara ya Viwanda na Biashara ipo tayari kutoa fedha vizuri. Kwa hiyo kwa wawekezaji wote katika mkoa wetu wa Pwani, Wizara ya Viwanda na Biashara iko tayari, kwa sababu kila alipokuwa akiuliza kifungashio hiki umekitoa wapi, tumeagiza kutoka China. Hiki umetoa wapi? China. Hivi ni kweli hatuwezi tukawa na vifungashio vyetu vya korosho, vifungashio vyetu kwa mfano vya karanga vizuri zaidi vikatengenezwa hapa nchini kwetu? Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Ili tuweze kupenya kwenye soko la Afrika Mashariki lenye idadi ya watu milioni 150 ni pamoja na kuwa na ubora mzuri za matumizi ya mali ghafi zetu kwenye viwanda vyetu wenyewe na kupunguza kutegemea masoko ya nje kwa baadhi ya mali ghafi zetu. Katika kipindi hiki tujitahidi kuzalisha bidhaa kwa wingi na zenye ubora wa hali ya juu kama nilivyosema, ili kuongeza ajira na pato la taifa. Wananchi wote na viongozi mliobahatika kutembelea maonyesho haya, hii ni fursa nzuri ya kuweka miadi na kununua au kuchangia mawazo yenu katika kuboresha bidhaa. Angalia sasa, baada ya kuyafunga haya maonyesho leo, basi wapate fursa ile ya kupitia pitia kwenye mabanda ili kuona basi baadhi ya bidhaa zinanunuliwa. Bidhaa mbadala. Bidhaa yako unaotengeneza kwanza wewe mwenyewe ndani ilizika kwamba ya tatu ya REA, ili kwamba kila kijiji kiwe na umeme. Sasa ukiwa na umeme kule, ina maana baadhi ya shughuli ambazo zinaweza zikafanywa kwa kutumia mashini za kuendesha na umeme zitawezekana. Kwa hiyo hili la kwamba ajira zinaweza zikaanzishwa vijijini kupitia viwanda vidogo ni kweli, kwa sababu nyenzo ya umeme ipo, lakini pia itapunguza pia wimbi la vijana kukimbilia mijini, kwa sababu umeme upo. Benki na taasisi mbalimbali, na ni bahati njema tulipotembelea juzi tuliwaona wenzetu CRDB wako pale, NMB mpo pale, mabenki na taasisi mbalimbali. Ninawatakeni mshirikiane na SIDO katika kutoa mafunzo ya biashara kwa wajasiriamali ili waweze kuandika michanganuo ambayo itawawezesha wao kukopa kutoka taasisi mbalimbali za kifedha. Na mimi niwape changamoto kwamba unajua wawekezaji hawa ambao ni wadogo wadogo, mitaji yao ni midogo, mmekuwa kweli mkiwakopesha fedha na kadhalika na kadhalika, basi unaweza pia ukaisaidia benki inayohusika kuliko sasa mnakuwa na masharti magumu kabisa, mnapata wawekezaji wakubwa wawili. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba unakuwa hata benki yako inakuwa haijafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mkiwa na wawekezaji wadogo, amini wajasiriamali wadogo wadogo wengi, au wakati mmewakopesha, basi watakuwa wamefaidika vizuri zaidi. Aidha, napenda kutoa rai kwa benki zetu kubuni utaratibu wa kuwa na masharti nafuu ya kukopesha.
Ili wajasiriamali wadogo na wakati wafaidike na mikopo hiyo. Ninyi ni mashahidi na nyinyi nadhani mtakubaliana kabisa na mimi kwamba wajasiriamali wadogo na wakati sio matajiri, lakini pia hawana collateral, yani hawana vitu vya dhamana. Mwingine anataka ili nikopeshe wewe, labda uwe na shamba kubwa lenye hati, uwe na nyumba kubwa yenye hati, uwe na gari labda, uwe na nini, sababu wanakuwa kwa mfano hata na udhamini wa mkurugenzi wa halmashauri, udhamini wa mkuu wa wilaya, mdhamini wa mwenyekiti wa halmashauri, si mnamjua Ndikilo sana kama mtaa fulani pale, physical address yake iko pale. Mimi na imani kwamba hii mikopo midogo midogo, 100,000, 200,000, 300,000, milioni 1, wengi wamekuwa kwa kweli na ujasiri wa kuweza kurudisha mikopo magumu kabisa ambayo inaweza akawashinda kupata mikopo hiyo. Aidha, niwakumbushe wajasiriamali kuhusu umuhimu wa kuanzisha vyama vya kuweka na kukopa SACCOS, ambavyo vitawasaidia sana kutoa mikopo ya masharti nafuu na riba ndogo. Vyama hivi ndivyo mkombozi wa wanyonge na hasa wajasiriamali wadogo. Kumbukeni jamani, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa mkiona kwamba pengine sasa kupenya kule kwenye mabenki makubwa CRDB, Barclays benki na nini, lakini pia kupitia nyinyi SACCOS zenu, SACCOS, basi mnaweza pia mkakopeshana, basi na pia mkapiga hatua moja mbele. Ndugu wageni waalikwa, napenda kuchukua fursa hii pia kuwahamasisha wajasiriamali kutumia vituo vya habari vilivyopo kwenye ofisi za SIDO za mikoa na kwenye taasisi nyingine kama BT, TCCIA na kadhalika. Vituo hivi mkivitumia vizuri vitaweza kuwasaidia kupata taarifa za teknolojia mnazohitaji. Ni wapi mtaweza kupata masoko mazuri ya bidhaa zenu, wapi mtaweza kupata malighafi kwa bei nafuu, na vile vile kuelewa ushindani wa soko kwa ujumla. Mwisho ndugu zangu, napenda kutilia mkazo swala la ubunifu. Korosho anafungasha korosho na yule pale na yule pale. Lakini ni kitu gani ambacho mimi nikifungasha korosho ile nikaweka ubunifu wa aina fulani, basi kumbe bidhaa yangu inaweza ikauzika vizuri zaidi. Ndio maana unaweza kukuta bidhaa ni ile ile, mwenzako pale anauza, lakini wewe huuzi. Ubunifu, swala la ubunifu wa mara kwa mara ambao utawawezesha kuboresha bidhaa zenu. Ya 9 ya kanda ya mashariki yamefungwa rasmi leo dakika 4. Asanteni.
Na kutupatia maneno mazuri.
Naomba makofi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makofi makubwa sana.
Na vigelegele kwa kina mama.
Asante sana Mheshimiwa mkubwa wetu wa kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo aweze kuja kutoa neno la shukrani. Baada ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo.
Oye. SIDO oye! Lakini pia nichukue nafasi hii nimshukuru meneja wa SIDO Taifa. Hata mapato yetu kifedha sasa hivi tuko vizuri. Mkuu wa wilaya anashirikiana na sisi wanawake na vijana milioni 126 waweze kupatiwa.
Kwa ajili ya kuwa pamoja na mgeni rasmi kwa ajili ya kuhitimisha shughuli hii ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa mkono wa wajasiriamali katika wilaya yetu ya Bagamoyo.